Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu vipenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nassor Muhammad, walillahi alhamdu wal minna, tunaendeleza vipindi vyetu vya kuelezana baadhi ya tiba mbalimbali ambazo zitakuwa ni sababu ya kuondokana na maradhi ambayo yenye kutusumbua. Leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaangalia tiba ya maradhi ya mafua makali, mafua yasiyoisha, allergy ya mafua. Unapiga sana chafya, mafua yanatiririka, hayakati, hayakuishi, ushatumia vidonge na vidonge mpaka unaambiwa ni mafua ya allergy, hayana tiba, hayatibiki. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaelezana tiba yake, vipi utaweza kutumia na utapona, kwa sababu likuli dain dawa, kila ugonjwa una tiba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kila tiba, kila ugonjwa ina tiba yake. Kwa hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaeleza vipi unaweza ukajitibia hiyo homa ya mafua makali ambayo yenye kukusumbua. Vipi utumie dawa iwe sababu ya kuondokana nayo hayo maradhi ya mafua makali. Cha kufanya, tafuta asali nusu lita, asali nusu lita. Kisha baada ya hapo tafuta ndimu zilizokomaa zenye maji vizuri. Tafuta ndimu takribani ndimu 11, ndimu zenye maji vizuri 11. Utazikata hizo ndimu, utakamua, utazichuja upate yale maji ya ndimu yale. Kisha utachanganya yale maji ya ndimu katika asali nusu lita. Utachanganya maji ya ndimu katika asali nusu lita. Kisha baada ya hapo tafuta unga wa pilipili manga, unga wa pilipili manga vijiko 3 vikubwa utachanganya pamoja. Kisha tafuta unga wa tangawizi, unga wa tangawizi vijiko 3, navyo utachanganya katika ule mchanganyiko wako. Utatikisa vizuri mpaka ichanganyike. Utakuwa unakunywa vijiko 3 asubuhi, mchana na jioni. Yani asubuhi vijiko 3, mchana vijiko 3 na jioni vijiko 3. Kisha nenda katika duka la dawa za asili, kanunue dawa inaitwa Alimiti. Dawa inaitwa Alimiti. Rudi nayo nyumbani, kisha katafute kivumbasi kidogo. Kivumbasi kidogo kile, tafuta cha kutosha, chemsha, kifunike. Wakati wa kuchemsha kifunike, bi maana utafanya nyungu ya kivumbasi. Utakichemsha vizuri, kisha baada ya hapo kiwa kimechemka, aliyakuwa umekifunika, utakiweka chini. Baada ya ukishakiweka chini, utachukua ile alimiti yako utamimina mule katika ile sufuria ambayo umechemsha nini kivumbasi. Kisha baada ya hapo utachukua shuka utajifunika, utafanya nyungu hiyo asubuhi na jioni kwa mfululizo kwa muda wa siku 7. Na aliyakuwa hii dawa ya mchanganyiko tulioeleza unaendelea kunywa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hiyo aleji ya mafua itakwisha kabisa na utasahau kama ulikuwa na tatizo la mafua makali. Mwingine akisikia perfume tu, harufu ya perfume tayari mafua, mwingine vumbi la ndani tayari mafua. Kwa hiyo tumia hiyo dawa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Allah atakujalia, utakuwa ni sababu ya kupona kabisa hayo mafua makali. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.